Info Channel. Subscribe now.
Wazima? Mbona sijasikia vile vigeregere vyenu vile? Kwa jina naitwa Mboni Masimba na kipindi kinaitwa The Mboni Show, japokuwa niko break lakini sijawasahau. Mimi ni mwanamke mwenzenu, mimi ni mzazi kama nyinyi, na kuelekea siku ya wanawake duniani ambayo itakuwa ni Jumapili tarehe 8 mwezi wa 3 2020, nikasema basi kwa nini mimi Mboni tu nijifanye najidai huku wakati kuna wanawake wenzangu ambao wanahitaji msaada. Na huu msaada utaupataje? Ni sisi wanawake kujumuika kwa pamoja ili tuweze kusaidiana. Kwa hiyo nimekuja hapa na wanawake ambao wako kwenye makampuni, wameajiriwa, lakini wameweza kusikia kile ambacho mimi nimewaambia kwa ajili yenu nyinyi. Kwa hiyo naomba muwapigie kwanza hawa makofi kabla sijawaita. Kwa hiyo na wao nimefurahi wamekubali kujumuika na mimi ili tuweze kuja kuwasaidia kwa kile kidogo ambacho tumejaliwa. Naomba mkipokee. Naomba UBA Bank, bosi wangu. Jamani, huyu ni mwanamke kama sisi, lakini amesikia ombi langu kwa ajili yenu nyinyi na hajasita, akaamua kuja kuwasaidia kwa kile ambacho UBA Bank wanacho. Na bila kumsahau wifi yangu Lucy kutoka Bahari Cosmetics Limited. Jamani, huyu ni mke wa kazini yangu. Kwa hiyo imagine familia inaona kile ambacho nataka kwa ajili ya wanawake, na yeye akasema hapana, kazini yangu mwanamme, lakini akasema a, wifi, hebu njoo tufanye hiki kitu. Kwa hiyo naomba makofi kwao, alafu na wao watazungumza na nyinyi. Karibu.
Asante Mboni, habari zenu? Naona mnaendelea vizuri, tunawaombea. Najua yote ni mapito tu, lakini mtakuwa salama na wazima kabisa. Sisi kwa kushirikiana na Mboni, sisi tunaitwa United Bank for Africa, kwa kifupi ni UBA Bank. Kwa hiyo Mboni alivyotupa hiki kitu, tukasema ni kitu kizuri sana, hasa katika kipindi hiki tunachokwenda kusherehekea siku ya wanawake duniani. Tukasema na nyinyi ni wanawake wenzetu, na sisi wote hapa tumeshapata watoto. Haya yaliyowapata nyinyi na sisi yangetupata na tunayajua. Kwa hiyo tukasema tushirikiane na Mboni katika hii siku ya kusherehekea, at least na sisi tuwape tulicho nacho, msaada tulionao. Kwa hiyo uongozi ukatuwezesha wa UBA, tukashirikiana na Mboni, tukaleta kidogo tulicho nacho. Tunaomba mkipokee kwa moyo mmoja. Tunajua kitasaidia katika shughuli moja au mbili katika matibabu yenu. Kwa hiyo wengi hasa mnaowaona wadada wamekaa huku nyuma yetu ni wametoka United Bank for Africa, tukishirikiana na Mboni Show kwa mapenzi kabisa ya kuja kuwaona na kuwafariji.
Kwa mapenzi tu haya.
Tunawaombea na Mungu awabariki.
Habari zenu? Naona kuna wakubwa wengine, shikamoni. Mimi naitwa Lucy Lushiku, natokea Bahari Cosmetics. Nimefurahi sana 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 kuwa pamoja nanyi, kujumuika pamoja na nyinyi. Naona mnafurahi, mmetuimbia, tumefurahi. Kwa yote haya napenda kumshukuru Mungu kwanza kwa kutuwezesha kujumuika na nyinyi. Na pia ningependa pia kutoa wito kwa watu wengine pia, sio sisi tu, kuna wengine labda hawajui kwamba kuna mambo kama haya ama matatizo kama haya ambao waweze pia kujitolea. Ila nafurahi sasa nimekuwepo pamoja nanyi na kila kitu kitakwenda sawa. Nawaombea kwa Mungu awasaidie muweze kupona salama na muweze kurejea kwenye majumba yenu. Sisi tumekuja tu na kitu kidogo, ila tutaendelea kuendelea kuwasaidia na wengine ambao wataendelea kuja, kwa sababu naamini nyinyi mmeshapona mnaondoka. Asanteni sana.
Naitwa Mboni Masimba kutoka The Mboni Show.
Kuelekea siku ya wanawake duniani tarehe 8 mwezi wa 3 2020, The Mboni Show tumeamua kufanya kitu kama kawaida yetu ilivyokuwa ada, giving back to community. Nadhani waandishi mnajua kabisa The Mboni Show huwa tunafanya sana giving back to community. Kwa hiyo katika yale maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani, nikasema mimi ni mwanamke, nafanyaje kwa ajili ya siku hii maalum duniani? Nikasema basi ngoja nitafute watu ambao tunaweza tukafanya hiki kitu kikawa poa. Kwa hiyo nikawatafuta UBA Bank ambao mara nyingi huwa nashirikiana nao sana kwenye Giving Back to Community. Mwaka jana pia nilishirikiana nao katika ile Ramadhani Iftari na watoto yatima. Na bila kusahau nikawatafuta Bahari Cosmetic Limited kwa ajili ya kuweza kunifanikisha tuweze kufanya kitu kwa ajili ya siku ya wanawake duniani hapa CCBRT. Naomba nimtambulishe afisa mtendaji kutoka UBA Bank. Mimi nasema bosi wangu, karibu na wewe uzungumze mawili matatu kwa ajili ya sadaka ambayo tumetoa CCBRT kwa wagonjwa wa fistula, na ukizingatia ni wanawake kama sisi.
Asante sana Mboni. Tunashukuru sana kwanza kwa uwepo wako hapa kutusaidia sisi United Bank for Africa pia kutoa misaada kwa kina mama ambao wana tatizo la fistula. Sisi kama wanawake tunajua kabisa hawa kina mama wana tatizo kubwa sana. Sasa katika kuelekea kusherekea hii siku kuu ya kina mama duniani, tumeona ni vizuri sana na wao wakajisikia kwamba ni sehemu ya wanawake ambao wanathaminiwa na mchango wao pia katika jamii ni mkubwa, zaidi ya matatizo walionayo. Kwa hiyo tukasema tuje tuwape faraja kwa kushirikiana na The Mboni Show, tufanikishe hii siku na hawa kina mama nao waweze kujisikia vizuri. Kwa hiyo naomba Mboni uendelee, nadhani tuna vitu vingi ambavyo viko mbele yetu tunaviona. Kwa hiyo Mboni ataendelea kwa kusema kwamba sisi na yeye United Bank for Africa na The Mboni Show tumeleta kitu gani ili kuwasaidia hawa kina mama. Mboni, karibu.
Okay, kwa haraka haraka tu nataka kusema yale mahitaji ambayo tulipewa. Kama sisi binadamu hatuwezi kukabidhi vitu 100%, lakini tumejitahidi kila tulichoambiwa wanawake wenzetu kutoka hapa CCBRT wanataka tumevileta. Walitaka adult diaper tumeleta. Wametaka sabuni za kufulia zile za unga, sabuni za mche tumeleta. Wametaka sanitary pads tumeleta, body oil tumeleta, toothpaste tumeleta, toothbrush tumeleta, plates, bakuli pamoja na vikombe tumeleta, kanga tumeleta, mosquito nets tumeleta, mosquito spray tumeleta, beseni tumeleta, flip flops ndala tumeleta, children diapers tumeleta. Kwa hiyo nashukuru sana UBA Bank, wanawake wa UBA pamoja na Bahari Cosmetics Limited kwa kuweza kufanikisha hiki. Ni kidogo lakini kwa kile ambacho tumejaliwa nadhani tumejitahidi kadri uwezo wetu. Wanawake oye! Sisi ni wanawake na sisi, si ndio jamani?
Oye!
Tuongeeni jamani, sisi si wanawake.
Sisi
Sisi ni wanawake na tumekuja kusapoti wanawake wenzetu. Msituambie eti imekosi bei gani. Kila siku naambiaga sadaka huaga hatusemi price, lakini ukiona mzigo ni mkubwa, mzigo umetosha. Kwa hiyo naomba tungetafuta mwenyeji wetu ili tuweze kumkabidhi kile ambacho UBA, The Mboni Show na Bahari Cosmetic Limited tumeweza kufanikisha.
Mimi naitwa Brenda Msangi na ni mkurugenzi mtendaji mkuu wa CCBRT. Kwanza kabisa nimefurahi sana kwa sababu leo wamekuja wanawake wa nguvu kuja kuwatembelea wanawake wengine wa nguvu. Si ndio jamani? Ndio. Namshukuru sana Mboni kwa sababu Mboni ameweza kuwatafuta wadau wengine ambao ni UBA Bank pamoja na Bahari Cosmetics kuja kushirikiana na sisi kusherehekea siku hii ya mwanamke duniani. Kwa kweli sisi kwetu ni faraja, na Mboni sio mara yake ya kwanza kuja. Kwa hiyo namshukuru sana Mboni kwa sababu hichi kitu kwa kweli au hawa kina mama wako moyoni mwake. Kwa hiyo nakushukuru sana Mboni na tuendelee kwa sababu hawa mama bado wapo wengi. Sisi kama CCBRT tunahakikisha kwamba hawa wamama wanapata matibabu, na namna moja kuhakikisha hilo ni kuhakikisha kwamba hawachangii au hawalipii hizi gharama. Lakini kama tunavyojua hakuna kitu cha bure, lazima kuwe kuna mtu analipia. Kwa hiyo tukipata wadau kama nyinyi mkija, mnatusaidia sisi kama CCBRT kuweza kuwafikia wakina mama wengi zaidi, kwa sababu bado uhitaji upo. Kwa hayo machache, ningependa sasa twende tukawaone wakina mama wenyewe.
Lakini kwangu mimi kubwa ni neno tu la shukrani. Asanteni sana.
Thank you.
Kwa jina naitwa Lucy Lushiku. Mimi ni mkurugenzi wa Bahari Cosmetics, na leo tumekuja hapa CCRBRT kwa ajili ya kujumuika na wamama pia pamoja na ndugu yangu Mboni. Nimefurahi kwa kweli kuwepo hapa na nimefurahi kuwa part ya wamama pia. Kama mimi pia ni mama, ningependa kwamba niwe na jumuika pamoja na wamama wengine. Asante.
Yeah, ndo anasemaga oh, sijui ukabidhi hawa bwana.
Sasa hivi mikono sasa.
Wanapendaga waandishi, kabidhi kitu washike. Tukabidhi. Tusogeze mic. Si mnasikia? Inatosha.
Asa huu mkono.
Kwa hiyo tumebarikiwa.
Haya sasa njoo mama.
Something else, hamna chochote.
Kwa tumefanikiwa kuleta sahani 40, mabeseni 40, vikombe 40, vitu vyote ambavyo umetuandikia tumeleta, diapers, kila kitu, diapers za watoto, za wakubwa, everything.
Nashukuru sana. Thank you so much kwa kweli.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.